Mtazamaji wangu, ni matumaini mzima buheri wa afya, ujambo. Ikiwa ni siku nyingine tena, ni siku nzuri kabisa. Karibu katika kipindi chako cha Mwisho wa Mateso. Mwisho wa Mateso ni kipindi ambacho kinachozungumzia kuhusiana na uraibu na madawa kulevya. Mtazamaji, utakuwa na mimi Salim Alute kama mwongozaji wa kipindi hichi. Nitakuwa na wageni muda mfupi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Mwisho wa Mateso, ambapo leo hii tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na afya ya akili na uraibu wa madawa kulevya. Nitakuwepo na Bwana Miki pamoja na Fauzi ambao tutakwenda kwa pamoja kuzungumzia mada yetu kwa undani zaidi. Tukianza na Bwana Miki, mtu akizungumzia kuhusiana na afya ya akili pamoja na uraibu, maana yake ni nini?
Tunavyozungumzia uraibu tunazungumzia utegemezi wa dawa za kulevya. Na tukizungumzia afya ya akili tunazungumzia ile hali ya ustawi au usawa wa kihisia, kifikra na kimawazo ambayo inakupelekea kutenda mambo ambayo yanakubalika na jamii na kuwa na mchango kwenye jamii. Na niseme kwamba tukizungumzia afya ya akili tunazungumzia afya, ingawa watu wengi ukisema afya ya akili wanahisi ni matatizo, kwamba kuna afya ya akili, changamoto ya akili na magonjwa ya akili.
Brother Fauzi, ni kwa jinsi gani au tunaweza kujua kwamba huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili pamoja na uraibu?
Asante sana mtangazaji. Kama hivyo kishakuelezwa hapa, najua nasema changamoto ya afya akili mara nyingi itaonekana kwa matendo, fikra na hisia za mtu. Najua mtu anavyohisi ndivyo atakavyoweza kufikiria na kufuatia na kitendo. Maana tunasema siku zote kwamba hisia inafuatiwa na mawazo, mawazo ndio yanaleta kitendo. Kwa hiyo tukiwa tuko tunahisi vizuri, tunaweza kufikiria vizuri na kutenda vizuri. Maana yake ni kwamba afya ya akili iko vizuri. Na tukiwa tunafikiria tunahisi vibaya, alafu tukafikiria vibaya na tukatenda vibaya, maana yake ni changamoto ya afya ya akili hiyo tayari. Kwamba tunafikiri visivyo sahihi, tunahisi sivyo sahihi kinyume, na tunafanya matendo kinyume. Na hii ndio inaonyesha wazi kwamba huyu mtu ama mimi mtu nina changamoto ya afya yake.
Mtazamaji anataka kujua usilolijua kuhusiana na uraibu na afya ya akili. Moja kwa moja tuanze na Brother Miki.
Okay. Katika sehemu ya kwanza ya usilolijua kuhusiana na afya ya akili na uraibu, siku ya leo tutazungumzia usilolijua kuhusiana na uraibu. Kabla tujaenda mbele, niseme kwamba natambua jamii haielewi nini maana ya uraibu. Kifupi, uraibu ni neno lenye stara au neno ambalo halina unyanyapaa ndani yake. Kama ambavyo mwanzo watu waliitwa mateja au uteja, basi ndivyo ilivyo siku ya leo, badala ya lile neno tunatumia uraibu. Kwa hiyo tunashajisha jamii au ndugu zetu wanaotumia dawa za kulevya tuwaite waraibu. Lakini mada husika siku ya leo tunataka tuzungumzie kwamba yeyote yule ambaye anatumia dawa za kulevya si bure, ana sababu. Kila mtu anayetumia, kwamba leo ukimwona mtu anavuta bangi, ukimwona mtu anavuta unga, anakunywa pombe vibaya, huyo hakuingia tu from nowhere, aliingia alikuwa na chanzo au ana sababu ya kuingia. Hili ndilo jambo ambalo jamii isilolijua kuhusiana na uraibu. Yeah.
Kuongezea usilolijua, Brother Miki hapa amesema kuhusiana na ukimwona mtu anatumia ima pombe, ima madawa, ima bangi, kuna misukumo zaidi ambayo inampelekea. Kwa wewe unasemaje?
Kwangu mimi pia na kizungumzia kwamba silolijua kuhusu uraibu, naweza kuzungumzia moja kwa moja kwamba kwanza watu lazima waelewe kwamba uraibu ni maradhi.
Ndio.
Sawa, eh? Uraibu ni maradhi. Sisi ambao tumepita katika uraibu siku ya leo tunathibitisha hilo. Kwa nini? Kwa mfano, kabla mimi kutumia niliwaona watu ambao wanatumia dawa za kulevya na maisha yao yameharibika, nimeyaona kabisa. Alafu once na mimi nikaja nikaingia katika matumizi yale yale. Hii mimi peke yake imenipa uthibitisho kwamba mimi nilikuwa na tatizo.
Umeona? Na nimekuja katika hizi program za rehabilitation au sober house, nakuta kitu hicho hicho, wanasema addiction is a disease, not a drugs, not a behavior. Kwa hiyo na prove kwa nini wanasema tuna kitu ndani yetu ambacho kinatufanya tushindwe kudhibiti utumiaji wetu wa dawa za kulevya pamoja na tabia ambazo zinazotulazimu wakati wa utumiaji wa dawa za kulevya.
Mfano, ugumu wa maisha, zile changamoto za ugumu wa maisha, upatikanaji wa yale madawa sehemu ambayo mtu anapatikana au kijana anapatikana. Tunaweza tukazungumzia malezi hafifu, kwa mfano malezi ya mzazi mmoja. Tunaweza tukazungumzia kibiolojia, labda huyu kijana kipindi cha utoto wake aliugua maradhi ya muda mrefu kama degedege na vitu kama hivyo. Na kubwa zaidi tunazungumzia maumivu, kwa sababu asilimia kubwa watu wanatumia dawa za kulevya au hivi vilevi, kuna maumivu wanakuwa wanakwepa kutafuta lilifu. Kwa hiyo wengine wamepitia ukatili wa kijinsia wakiwa watoto. Kwa hiyo yale mambo wanaishi nayo baadaye yanasababisha wao kuingia katika utumiaji wa dawa za kulevya. Turudi kwenye pointi ya msingi kwamba kila aliyeingia katika utumiaji wa dawa za kulevya yuko na sababu, hakuna aliyeingia bila sababu yote ya msingi.
Okay. Anaposema kwamba umaskini hali zinapelekea, najua ukiishi katika maisha ya kimaskini most of time unatawaliwa na msongo wa mawazo. Sawa, eh? Wewe kama pengine tokea toka utotoni, huli kwa wakati, huli milo mitatu, siku za sherehe kama hizi labda zinakuja siku za sikukuu, wewe hujui nguo nzuri kutoka kwenye familia yako. Once unakuwa unakabiliwa na msongo wa mawazo, na vile ni vitu ambavyo unakuwa navyo, unafika pahali vimekuchosha, lakini vipi utavikwepa hujui. Kwa hiyo uko katika msukumo rika, ukipata taarifa tu bana, ukivuta bangi inaondoa mawazo, hapo ndipo unapoanza kuingia katika. Kwa sababu gani? Umeishi na mawazo muda mrefu, umetafuta njia za kuyakwepa, lakini upo katika mature time, kipindi cha kukua sasa, upo na lile kundi lako, mawazo ukitaka mawazo ukiondoka, bora ukivuta bangi tu mambo yote yanakaa sawa, sio uwazi nini wala. Kwa hiyo na mimi nimetoka kwenye familia hiyo, na najua vitu vinamuuma kama mtoto tu hana la kufanya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo inapelekea maskini, unapelekea kiasi kikubwa watu kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya.
ina maana pia msukumo wa marafiki na majirani na watu wa karibu pia ni sababu ambayo inawapelekea watu wengi kuingia kwenye uraibu.
Ni kubwa sana. Kumbuka kuwa ukikaa na watu wazuri na wewe utakuwa mzuri, na ukikaa na watu wabaya moja kwa moja utakuwa mtu mbaya, kwa sababu marafiki ni watu ambao mnashirikiana katika mawazo, fikra na matendo yenu. Sawa, na hapa ndipo unapoathirika, na ndio maana wazazi wakati tunakuwa wanituonya mwanzo, naona tuona kwa watu fulani msikae nao, hebu usiende kucheza kule, kwa sababu wanajua kucheza na wale wale ameshawaona tabia zao, wanajua kama mimi ni mwenzao nitataka kuwa nini, mwanakundi, sehemu ya wao. Sawa, eh? Watu wenzangu pale wanavuta, na mimi ndo nakaa nao, kama nisipovuta, kama nitakuwa sijisikii sehemu kwa sehemu ya wao, kama ni rafiki yao. Sawa, kwa hiyo inapelekea kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana mara nyingi kwamba watu ambao wanakaa na makundi mabaya lazima watakuwa na tabia mbaya na wataingia katika mambo mabaya. Unajua, eh? Kama kwa mfano mtu sasa hivi tuseme mtu mwanao na amefanya tatizo afu nasema bana nampeleka polisi ama jela, sio vitu vizuri, kwa sababu kule atakutana na watu sawa, once pengine atajifunza maovu zaidi kulikoni, kwa sababu ya nini? Kundi kubwa alilokaa nalo, na mara nyingi linazungumzia maovu kama sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo makundi ama marafiki wanapelekea kwa 99%.
Brother Miki, nataka nijue kitu kimoja hapo. Naona una jambo la kuongeza, lakini nataka nijue, twende kwa haraka haraka zaidi. Nataka nijue sasa ni hatua zipi ambazo mtu akishaingia kwenye uraibu tunaweza tukazifanya ili kumuondoa yule mtu kwenye uraibu huo.
Hatua ya kwanza ni yeye mwenyewe. Ninavyosema yeye mwenyewe kwa sababu asilimia kubwa hizi tiba, 80% ni nia ya muhusika mwenyewe kwamba yeye amefika mwisho, yuko tayari kuacha hicho kitu. Kwa hiyo nia yake ndio kitu cha msingi, hatua ya kwanza ambayo inakuwa inahitajika. Hatua ya pili ni recovery capital, rasilimali kwa ajili ya upataji nafuu wake. Hapo ndipo tutaangalia programu gani ipo katika ile eneo. Kwa mfano kuna mipango aina tofauti.
Inategemeana na aina ya dawa na inategemeana mazingira, inategemeana na uchumi pia. Kwa mfano kuna tiba ambayo inaitwa motivation interviewing, kwamba tunaweza tukakaa naye tukafanya naye ushauri nasihi yule mtu, kumuonesha tatizo na yeye alione tatizo, kumuonesha hatua za kuchukua na yeye alione azione hizo hatua, itafika hatua yeye mwenyewe afikie kwenye kitendo. Hapo ndipo moja kwa moja anaweza akachukua hatua ya kusema sasa mimi naacha. Kwa hiyo sisi tutakuwa pamoja naye kumpa moyo kupita yale maumivu, kwa sababu kuna maumivu ya kimwili, kuna maumivu ya kihisia, kuna matatizo, changamoto tofauti tofauti za kiafya. Kwa hiyo sisi tutampa yeye sapoti. Navyosema sisi namaanisha kama amefika kwenye kituo cha usaidizi, kwa hiyo wale watu katika kituo watampa sapoti yeye kuvuka katika hizo maeneo. Hiyo ni moja. Mbili, kuna dawa ambazo pia zinatumika, hii tunaita pharmacotherapy kwa Tanzania serikali, kwamba atapita kwenye asasi husika, watampa elimu, wakishampa elimu ataanza kutumia ile dawa. Lakini kubwa ambayo mimi binafsi naweza nikasema imenifanikisha na mimi pia ni huduma inayopitia Sober House, ambako kuna program supportive group ambapo tunakutana sisi kwa sisi, tunasaidiana mpaka tunafikia hatua ya kuwa wanachama wazalishaji na kubeba ujumbe kwa jamii kama
Kano wa kurudi tena katika hali yake, yaani akaenda soba, akatoka soba, akarudi mtaani, akarudia tena kwenye uraibu ule wa madawa kulevya. Je, kuna nguvu tena au kuna uwezekano mkubwa wa kurudi kwenye hali yake, kuachana na uraibu?
Kwa sababu amekwambia hapa mbele uraibu ni maradhi, tena ni addiction, ni repeating disease, ni gonjwa linalojirejea. Najua mtu anaweza akaacha dawa za kulevya akachukua hata muda mwaka, miaka miwili mitatu, once akateleza mara moja akatumia, sawa, akazidiwa na msongo wa mawazo, njia za kuhimili alizofundishwa pale Sober House, hatua zote hizo zimemshinda, lakini karudi katika utumiaji. Uwezekano upo kabisa wa kurudi, kwa sababu tunasema kwamba kama mgonjwa gonjwa limemrejea haraka arudi hospitali tu, si ndio? Akamwone daktari kama vipi, kama alivyo watu wa pressure, sukari, si unaona maradhi yakiwajia siku kajiiba, kanywa soda, mtu wa sukari imepanda, anapelekwa hospitali, anapigwa insulin, sijui nini, zinarudi, au sio? Sukari inapaa inashuka. Na kwa hiyo na Sober House program inataka hivyo hivyo, sawa. Relapse ipo inatokea as an accident pia for somehow ni sawa. Unajua mara nyingi tunasema hakuna binadamu ambaye anapendelea matatizo, sawa, ila matatizo ni sehemu ya binadamu, au hamna binadamu anayependelea akosee, lakini kukosea ndo ukamilifu wa binadamu. Kwa yule amekosea, kila kukosea anakuja kujiuliza wapi amekosea. Fika Sober House ataeleza tu kilichomfanya atumie. Kwa hiyo anaonyeshwa njia alikuwa apite hii, sasa hivi likitokea hili. Uzuri wa programu zetu ni kwamba za kusaidiana sisi kwa sisi. Anapokuwa Sober House lazima kutoka wewe una mtu ambaye anakuongoza kwenye maisha yako ya nje, na mtu ambaye naye ametumia dawa za kulevya ameacha, lakini ana muda mrefu kuliko wewe. Maisha nje ameshakabili, changamoto ameshapitia. Kwa hiyo unazopitia wewe leo atakupa experience na wewe uweze kuvuka kwenye changamoto zile.
Na kuna muda gani wa mtu kukaa sober house mpaka kufikia mahali kuondokana kabisa na uraibu
Programu yetu sisi inataka kiukweli, nataka angalau miezi 9, lakini ukosefu miezi 6, 5, 4, so wanakaa watu wote. Lakini unajua muhimu sio kukaa sana Sober House, muhimu kufanyia kazi yale ambayo unafundishwa Sober House, kwa sababu unachofunzwa ni kuishi maisha mapya kwa mafanikio, sawa? Kukubali kuongozwa, kukubali kukosolewa, sasa hivi, sawa? Kukubali wewe mwenyewe kuwa muwazi juu ya nafsi yako, kile kinachokusibu unajua ukiweza kumweleza mtu hauwezi kupata msongo wa mawazo. Na ndio maana hapa nilipokuja mahusiano ya nini, dawa za kulevya au uraibu na changamoto ya afya ya akili.
na changamoto yake ya afya ya akili?
Umeona mahusiano yanakuja kama hapa, pengine nyumbani tu mmekorofishana na nini, lakini ukaweza kumwambia mwenzako, bwana kule, bwana nyumbani hivi, bwana bado mimi naonekana mwizi tu kutoka nimerudi Sober House au kumeibiwa juzi, kwa hiyo nimerukia hivi. Mtu atakuonyesha namna gani ukabiliane na zile hali, sio kuchukua hatua ya kutumia tu dawa za kulevya.
Sawa. Kwa hiyo una maana ukifikiria kwamba nikitumia dawa za kulevya nitaondokana hizi hasira au nitawapotezea watu au nitaweza kuambia ninavyotaka, manake ndio umehisi vibaya na umefikiri vibaya na utatenda vibaya. Changamoto ya afya ya akili kwa upande mwingine hii.
Kwa dakika moja moja tukiwa tunaenda mwishoni na ukingoni wa kipindi chetu, tukianza hapo na Brother Miki. Kwa dakika moja moja unaweza ukamshauri mtazamaji au mtu ambaye anaangalia kipindi chetu ambaye ni mwathirika wa hii uraibu na afya ya akili. Wewe unamshauri nini? Afanye nini ili kuondokana na uraibu?
Afanye nini ili kuondokana na uraibu?
Ndio. Au ndugu, mtu ana ndugu yake ambaye amekithiri, amezidi kwenye uraibu na hii afya ya akili inamchanganya na inamsumbua kweli.
Mimi naweza nikasema kwamba kwa yule ambaye anateseka, kwa yule ambaye anayeteseka, mwisho wa mateso ni yeye mwenyewe kuchukua hatua ili apate usaidizi, yule mraibu. Lakini kwa jamii kiujumla ni kwamba siku ya leo itambue kwamba uraibu au addiction ni maradhi na hakuna aliyechagua. Lingekuwa fungu hakuna ambaye angeamua yeye awe mraibu. Kwa hiyo tusiwanyanyapae zaidi tu tuangalie namna gani tunaweza tukawasaidia, kwa sababu tiba zipo na uwezekano wa kurudi wakawa sawa upo na kwa wazalishaji katika jamii.
Na Brother Fauz, kwa dakika moja tukiwa tunamaliza, ushauri wako au maoni yako.
Okay. Mimi maoni yangu nitaambia kama wale ambao wameathirika, nafikiria Mike yeye ameshawazungumzia. Mimi labda ni waonye ambao hawajaanza. Sawa, eh? Ambao hawajaanza wasianze. Tuna msemo, tulikuwa tuna program moja tunasema be smart don't start. Kuwa mjanja usianze kutumia dawa za kulevya, sio ujanja. Sawa. Sisi tumetumia dawa za kulevya, tulikuwa tuna ndoto kubwa tu nyuma. Sawa. Tulikuwa very intelligence mashuleni nini, lakini ndoto zetu zilifutika na dawa za kulevya. Siku ya leo tumesimama katika hizi harakati sasa hivi kwa sababu imekuwa ndo mbadala wetu, lakini sio malengo yetu leo kuwekwa hapa. Tunaelezea athari za dawa za kulevya. Sawa, tuliosoma nao mawaziri katika nchi hii, lakini ni kwa hiyo uliokuwa hajaanza asianze. Mimi naweka hivyo, asianze wala usifuate makundi. Kutumia dawa za kulevya sio ujanja, ujanja kutotumia dawa za kulevya. Asante.
Mtazamaji, kama ulivyowasikia ndugu zangu Brother Miki pamoja na Brother Fauz wameelezea kuhusiana na uraibu na pamoja na afya akili. Wanakwambia ni mwisho wa mateso ni mwanzo wa matumaini. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Salim Alute pamoja na wageni wangu Miki pamoja na Fauzi. Mwanzo wa kipindi hichi ndo maandalizi ya kipindi kinachofuata. Mtazamaji, ni kuage. Bye bye.